Naam, tunaanzia movie yetu ndani ya jumba la kifahari ambapo tunamwona mzee Ogu akiwa amekaa sebuleni. Binti yake Maya akawa ametokea na kuomba kuongea naye. Babake hakusita na kujibu kuwa anamsikiliza. Maya alimwomba babake ifikapo jioni amruhusu atumie moja ya gari zake. Babake alimuuliza itakuwa jioni ya saa ngapi. Maya alipojibu kwamba mida itakuwa imesogea kidogo, babake alimuuliza kuhusiana na gari lake. Maya alionekana kukereka tayari, akasema unajua kilichotokea. Babake aliomba kukumbushwa. Maya akajibu kuwa aliligonga. Baada ya mzee Ogu kucheka kwa kejeli na kumkatalia, Maya alitoa kwa hasira akilalamika. Ni usiku wa manane, ila mzee Ogu bado hajalala akiwa amemsubiria binti yake Maya. Baada ya mzee kusubiri sana, Maya alitokea huku akiwa amelewa sana. Alipomwona babake, alimsalimia kama mshikaji fulani hivi. Babake alianza kumsema na kumwambia kuwa kama mtoto wa kike angetakiwa kuona aibu. Maya alimwambia babake kuwa anatakiwa kushukuru, maana amerudi nyumbani mapema. Mzee Ogu alianza kumpigia makofi kwa kejeli. Maya alimkataza akimwambia kuwa hana muda wa ugomvi, amechoka sana, amache aende kapumzike. Babake alibaki ameduaa akimwangalia Maya, naye akijikongoja kuelekea chumbani kwake. Jina la movie ni Love Wins. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Uduak Isong TV. Bonge la movie. Na ikiwa ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kucomment, kulike na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Wanasema kizuri kula na wenzio. Unayemtega sikio ni mimi Elia Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Kuna hao washikaji wana project ya kuunda hapo. Mmoja anaitwa Mensa, mwingine anaitwa Dekra. Wamekuwa na urafiki kwa miaka 9 toka Mensa alipotoka nchini Ghana kuja kuzisaka Nigeria. Mmoja ni Mghana, mwingine Mnigeria, ila wana wanapendana kinoma noma. Huyu anayelalamika ndo Dekra. Anadai kwamba bosi wake anampelekesha sana. Anaomba usiku na mchana mambo yao yaende vizuri ili asimtumikie mtu tena. Rafiki yake Mensa alimwambia kwamba kila akilala anaotaga jinsi watakavyoishi maisha ya furaha baada ya kutengeneza project yao na kukubalika. Wana wanafanya kazi usiku na mchana, yani hakuna kupumzika. Vitanda vyao vimegeuka maofisi, wanachapa kazi hadi muda mwingine kujikuta wakisinzia. Siku iliyofuata Dekra alivyorudi nyumbani kutoka kazini, rafiki yake Mensa alijua kwamba yupo sawa. Alipomuuliza kwamba ni bosi wake anaendelea kumsumbua, jamaa akamwambia kuwa ameacha kazi. Mensa hakukubaliana naye, akidai kwamba sio maamuzi mazuri. Dekra alijibu kwamba ile kazi inampa stress sana hadi kushindwa kufanya kazi yao vizuri. Mensa alipoendelea kulalamika, rafiki yake Dekra alimwambia kwamba amefanya vile ili aweze kufocus sana na kazi yao. Hata hivyo Mensa hakuonekana kukubaliana naye, akidai kuwa maamuzi aliyochukua sio sahihi. Dekra aliendelea kumtuliza, akachukua begi lake na kuelekea chumbani. Baada ya Dekra kuacha kazi na kufocus na mambo yao, akiwa anafanya kazi hapitiwi na usingizi tena, yaani anachapa kazi kwa nguvu zote. Kuna hii siku akiwa anafanya kazi, Dekra alikamilisha app yao. Alipiga kelele kwa furaha hadi rafiki yake aliyekuwa amepitiwa na usingizi akashtuka. Alipomuonyesha naye akahakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, majamaa walijawa na furaha wakiamini kwamba ndio tobo lao la maisha. Mida ya asubuhi, Mensa akiwa ametoka kuemea, Dekra tayari alikuwa anafanya mazoezi ya namna watakavyo present kazi yao. Mensa akiwa analalamika kwamba mambo yamepanda bei, rafiki yake alimwomba atulie, akimkumbusha kuwa wanakwenda kutengeneza pesa kubwa, hivyo hatakuwa anajali mambo kama hayo. Jamaa alipeleka vitu jikoni. Aliporudi akamwomba rafiki yake afanye presentation na msikilize. Kutokana na Dekra alivyokuwa amejiandaa na kupania, aisee alikamua kinoma noma. Rafiki yake alivyoanza kumuuliza maswali, akawa anapita nayo vibaya sana. Jamaa alipomaliza tu, rafiki yake alianza kucheza kwa furaha. Wana walionekana kuwa na furaha na kujiamini sana. Mensa akamwambia Dekra kuwa hata yeye angekuwa na pesa, ni dhahiri angenunua hapo ile. Siku ya kutoka kufanya presentation, walirudi nyumbani wakionekana kuwa na furaha kubwa sana, wakiamini kuwa wameua na wanasubiri simu tu ili wachukue mkwanja. Mensa akawa tayari ameshaanza kupangia mipango ile pesa. Baada ya siku chache, Mensa anarudi nyumbani akionekana mwenye hasira kubwa. Akiwa bado hajatulia, Dekra naye aliwasili akiwa ametoka mazoezini. Alianza kumuuliza kinachoendelea, maana tayari alikuwa ameshagundua kwamba jamaa yupo vizuri. Mensa hakuweza kuongea chochote. Jamaa kaanza kumuuliza ikiwa kuna chochote kimeipata familia yake. Mensa alichomoa simu mfukoni na kumkabidhi Dekra. Jamaa hakuamini macho yake alipogundua kwamba wameibiwa app yao. Mensa alilalamika akisema, ndio maana walikuwa hawapokei simu zetu wala kujibu barua pepe zetu. Furaha ilitoweka, huzuni ikatanda. Kilichowaumiza zaidi ni kwamba hawakuwa hata na pesa ya kuwalipa wanasheria ili waweze kuwasimamia. Mensa alionekana kuzidiwa na maumivu. Dekra akawa anajaribu kumpa moyo. Jamaa akasema, hapana, usiniambie nijikaze, yani nashindwa kabisa. Naanzia wapi? Niambie. Kumbuka wewe pia uliacha kazi juu ya project hii. Kuna hii siku Dekra akiwa ametoka mazoezini, Alimkuta rafiki yake Mensa akiwa amejilaza pale sebuleni. Jamaa alimfuata na kuanza kumpa moyo, akimkumbusha kwamba miezi miwili tayari imeshakwisha, hivyo inabidi wajifunze kuendelea na maisha. Mensa hajaweza kupona hata kidogo, vile vile anaendelea kulalamika. Jamaa alimwahidi kwamba ipo siku watapata pesa waweze kuwashtaki na kupata haki yao. Vile vile alimjuza kwamba jioni itabidi watoke. Mensa alipoonekana kwa hamaki, Dekra alisema kuwa hawatakiwi kuendelea kujifungia mle ndani kama watu waliofiwa. Mensa alimkumbusha kwamba alipoteza project kubwa. Dekra aliendelea kusisitiza hadi jamaa akakubaliana naye. Mida ya usiku majamaa walipofika klabu, hata kabla ya kuingia ndani walimuona Maya akiwa kwa nje anatapika. Dekra alimfuata na kumuuliza ikiwa yupo sawa. Mensa yeye alishauri waingie ndani watoe taarifa. Dekra alimuuliza jina lake ili wakifika ndani wajue wanataja nani. Hata kabla hajajibu, Maya akataka kuanguka. Dekra akamdaka. Dekra alianza kumwomba rafiki yake amsaidie wamweke ndani ya gari. Mensa akawa anakataa, akidai kwamba hataki matatizo. Hata walipomfikisha nyumbani, mshikaji aliendelea kulalamika. Akasema tumefanya kitu gani hiki? Si bora tungempeleka hospitalini. Dekra alianza kumtuliza, ila mshikaji anaonekana mwoga sana, akidai anaweza kufia mle ndani wakapata kesi. Huyu jamaa kutakuwa na mtu aliyemsimulia kafia geto ya Hussein Machozi, maana si kwa uoga huu. Mensa ameshaanza kumuita Dekra dokta, eti anajifanya mjuaji sana. Jamaa hadi anasikiliza mapigo ya moyo ya Maya. Aliendelea na kumwambia Dekra kwamba ana mpango wa kwenda kuwasalimia ndugu zake Ghana, hivyo hataki kwenda jela. Mensa alivyotaka kutoka, Dekra naye akamfuata. Jamaa akamuuliza unaenda wapi wewe? Akasema sasa nitalalaje hapa na huyu mwanamke, inabidi naye chumbani kwako. Jamaa alimwambia kwamba haiwezekani, maana na mgeni chumbani kwake, inabidi alale karibu yake na kuhakikisha binti anaendelea kupumua, huku akiomba Mwenyezi Mungu, na akifa mshikaji moja kwa moja atasafiri kuelekea Ghana. Mida ya asubuhi jamaa alipomuona Maya yupo sawa, alianza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu akitumia kilugha cha kwao Ghana. Maya alivyomsalimia, jamaa hata hakuitikia. Dekra yeye alipomuona alimsalimia, akamuuliza anaendeleaje. Maya alijibu kwamba yupo sawa ila kichwa kinamuuma. Dekra alimpa pole na kumwambia kwamba atakuwa sawa. Mensa alianza kumuuliza ikiwa haogopi, maana mazingira ni mageni kwake na watu pia anawaona. Maya alijibu kwamba Mungu wake anamlinda. Akasema unamjua Mungu? Ndiyo. Na hivyo ulivyovaa? Dekra alimtuliza. Akamgeukia Maya na kumwambia kwamba jamaa alikuwa na hofu sana juu yake. Maya alipomsogelea na kukaa karibu yake, jamaa alihama hata siti. Dekra alipomuuliza kilichotokea, Maya aliwasimulia kuwa anahisi aliwekewa madawa kwenye kinywaji chake na jamaa aliyotaka kuondoka naye kinguvu ila akawashinda. Dekra alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba yupo mikononi salama. Akamjuza kwamba anaandaa chai ikiwa hatajali asubirie. Maya akasema kwamba yupo tayari kusubiria chakula. Mensa akasema hapana, huu ni muda wake kuondoka. Maya alikataa kwenda bila kula. Dekra alijitambulisha pia akamtambulisha rafiki yake Mensa. Baada ya Maya naye kujitambulisha, alisimama na kumsalimia Dekra kwa mbwembwe. Alipokwenda kumsalimia Mensa, Mensa akamchunia. Dekra alimuomba akae amsubirie aende kuleta chakula. Mensa alijaribu kumfukuza akimtishia kuwa hao ni watu wabaya. Maya hata hakuonekana kuteteleka na kumwambia kwamba hawezi kwenda bila kula. Maya alipofika nyumbani, babake alianza kumgombeza. Maya alipotaka kupitiliza na kuelekea chumbani bila kusema chochote, babake alimuita. Maya alimwambia babake kuwa alinusurika kufa. Kuna watu walimwekea madawa ndani ya kinywaji chake. Mzee hata hakumwonea huruma. Alimwambia angekuwepo nyumbani haya yote yasingetokea. Maya aligeuka na kumtizama babake na kumtaka aelekee kazini. Siku iliyofuata Maya alielekea kwa kina Dekra kuwashukuru. Bahati mbaya alimkuta Mensa peke yake. Maya alianza kumuulizia jamaa akimuita dokta. Mensa akamwambia kuwa rafiki yake sio daktari. Maya akajibu kuwa anajua, ila ni daktari kwake maana alimuokoa. Alimkabidhi zawadi alizowaletea kama ishara ya kushukuru. Jamaa kadhani kwamba anaondoka. Maya alikaa na kuwasha TV. Jamaa alipomuuliza kwa nini hajaondoka, Maya alimjuza kuwa amekuja pale kuchill. Jamaa hamtaki pale, hivyo akaanza kumtisha akisema huenda ni wauaji, wabakaji na watu wabaya. Maya alimwambia kuwa na uhakika wao sio watu wabaya. Unajuaje? Mliniokoa. Mida ya jioni Dekra alivyorudi nyumbani, Mensa akawa analalamika akidai kwamba Maya amemnyima raha. Jamaa alizidi kucheka, akasema afadhali ameleta hata zawadi. Mensa alipoona kwamba mshikaji wake hamuelewi, alinyanyuka na kuondoka zake, huku jamaa naye akiendelea kumtania. Upande wa Maya na baba yake moto umewaka. Maya yupo analalamika akimwambia baba yake kuwa hana uwezo wa kumfungia mle ndani. Kwa nini anawaambia walinzi wasimruhusu kutoka baada ya saa 4 usiku? Babake alijibu kwamba nyumba ni ya kwake na yeye ndo anatoa sheria. Maya alipoanza kupandisha sauti, babake kwa upole akasema, una bahati kwa kuwa niliwaambia wakufungie ndani. Fikiria ningewaambia wakufungie nje hadi siku utakapopata akili nzuri katika kichwa chako. Maya kwa hasira alinyanyuka na kumwambia babake kwamba anamchukia, akaondoka zake. Babake alibaki akitabasamu akisema, kweli binti yangu. Binafsi napenda baadhi ya malezi ya wazazi wetu wa Kiafrika. Hata mimi nikipata watoto, mambo ya mtoto kung'ang'ania remote eti anaangalia katuni, Nami nisiangalie ninachokitaka ndani ya nyumba yangu, hapana. Siku iliyofuata asubuhi, Maya akiwa anakunywa chai, babake alimfuata na kumtukana. Alimtamkia maneno mabaya sana, akimkumbusha hata marehemu mama yake. Babake alipomwacha pale na kuondoka, Maya alishindwa hata kuendelea kula. Moja kwa moja alitoka hadi kwa kina Dekla. Alipofika na kugonga mlango, bahati nzuri alikuja kufungua akawa Dekla. Maya alimkumbatia kwa nguvu na kuanza kulia. Akiwa bado amemganda, Mensa akawa ametokea. Dekla kwa ishara alimwambia kuwa hajui kinachomliza. Baada ya kukaa chini na kuwasimulia kilichotokea, Dekla alimpa pole. Mensa yeye alimuuliza, kwa nini usiwe huyo binti ambao babako anamtaka? Maya alijibu kuwa alikuwa hivyo tangia utotoni, ila mambo alikuja kubadilika baada ya kumpoteza mama yake. Aliendelea kuwaelezea kuwa hata kwenda klabu sio kwamba anapenda, anafanya hivyo akijaribu kusahau anachokipitia. Dekla alimuuliza anaonaje kuliko kwenda klabu au anakuja kwao. Maya alionekana kupenda lile wazo, ila anamjua adui yake pale. Alipogeuka na kumwangalia Mensa, Mensa kaanza kuangalia pembeni. Maya alipomuita na kumuuliza ikiwa hatajali au anakuja pale, jamaa akawa kama ameshikiwa na kigugumizi. Hata kabla hajamaliza kujibu, Maya alimrukia na kumkumbatia. Maya ambacho hakikujua ni kwamba jamaa aliendelea kulalamika. Siku iliyofuata asubuhi mapema, Maya alifika pale na kugonga mlango. Mensa alipokwenda kumfungulia, hata hakumsalimia, alipitiliza moja kwa moja na kusema, hii ni siku ya kwanza. Mensa alikosa cha kusema, akabaki anamwangalia tu. Maya alianza kurudi nyumbani mapema. Babake akawa anashangaa. Siku moja Maya akiwa kwa washikaji, wakawa wanafanya kazi, ila yeye yupo busy na TV. Mensa alimtaka asiwe mtu wa kuangalia TV tu au anawasaidia mle ndani. Maya akauliza ikiwa atalipwa. Mensa akamwambia kwa mwendo huo utatapika chakula chote ambacho ameshakula humu ndani. Maya aliposikia vile akakubali kuwa atakuwa anasaidia baadhi ya kazi. Umekuwa utaratibu wa Maya kurudi mapema, kitu ambacho kinamfurahisha sana babake hadi kujikuta anacheka. Maya na Mensa wameshaanza kuwa marafiki. Kuna hii siku akiwa anaangalia kabumbu, Dekla aliwafuata pale na kuambia kwamba kuna jambo anataka kuambia. Aliwaambia kwamba siku inayofuata wana mkutano kikazi, maana kuna kazi huwa wanafanyia baadhi ya makampuni. Hivyo wakamtaka Maya aongozane nao. Alipoonekana kusita akihoji atasema nini huko, walimtoa wasiwasi na kumjuza kwamba ataweza. Vile vile amekuwa nao kwa muda, hakika kuna vita ameshajifunza tayari. Baada ya Maya kukubaliana nao, Dekla aliwaambia kwamba wanaweza kuendelea kuangalia mpira. Akarudi zake chumbani. Maya alibaki anakodoa macho, huku Mensa naye akimwambia aongeze sauti. Alikuja kugundua kwamba mtoto wa watu kazubaa, yani hata hamsikii. Ikabidi jamaa amshtue. Mapenzi, mtoto wa watu kashanasa tayari. Siku iliyofuata asubuhi, babake Maya hakuamini alipomwona binti yake amevaa nguo za heshima, akimwambia kuwa anahudhuria mkutano wa kikazi. Alimbusu kwa kumwaga, akaondoka zake. Usiku Maya aliporudi nyumbani, babake alimfuata chumbani na kuongea naye. Akamtaka radhi kwa maneno mabaya aliyomtamkia. Maya aliuliza ikiwa babake alimaanisha. Babake alikiri kuwa aliongea juu ya hasira, hakumaanisha. Aliendelea kumwomba msamaha na kumweka wazi kuwa anajua ni kiasi gani kifo cha mama yake kimemwathiri. Baba na binti yake walikumbatiana. Maya naye akamwomba msamaha babake. Maya alimshika mkono babake, akamwambia kwamba watakuwa sawa. Babake naye akasema ndiyo, tutakuwa sawa. Baada ya maongezi yale, Maya alichukua fursa ile kumwambia babake kuhusiana na Dekla na Mensa. Babake hakuonekana kupingana naye, akasema kama ni kitu unachokipenda endelea kukifanya binti yangu, nami kama baba nipo kwa ajili ya kukuunga mkono. Kuna hii siku bwana, ilikuwa mida ya jioni. Dekla akawa amemrudisha mtoto nyumbani. Wakiwa bado wamekaa ndani ya gari waliongeaongea kidogo. Maya alipotaka kuondoka, alimsogelea jamaa na kumtandika busu. Mshikaji alibaki amezubaa, ila akagundua kwamba mtoto anamuelewa. Kuna hii siku ilikuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Mensa. Aliporudi nyumbani, ndani akakuta mataa yamezimwa, ila kwa nje mataa akawa anawaka. Mshikaji akawa anajiuliza kinachoendelea. Alipowasha taa, wote kwa pamoja wakasema surprise. Jamaa alishtuka sana, wakaanza kumcheka, naye akiwaambia kwamba kidogo apate mshtuko wa moyo. Jamaa alihamaki na kuonekana kufurahi sana. Akiwa na washukuru, akajikuta amemuita Maya rafiki. Maya alifurahi hadi akamlukia jamaa na kumkumbatia. Alipomaliza kukata keki, walianza kumwimbia huku akimrekodi. Walianza kunywa mivino huku furaha ikiendelea kutanda. Mwenye sherehe alilewa hadi akapitiwa na usingizi akiwa amelala pale sebuleni. Kabla ya jamaa kulala, alirudi chumbani kwake kuja kuangalia kwamba Maya atakuwa yupo salama. Jamaa alishtua kumkuta hajalala. Maya alimuita na kumwomba wakae kidogo waongee. Maya anampenda mshikaji kiasi kwamba hawezi kujizuia akiwa karibu yake. Baada ya kumchumu, jamaa alimuuliza ikiwa yupo tayari kuwa naye kwenye mahusiano. Maya alianza kuongea kwa aibu. Jamaa akawa ameshaona tayari anachokimaanisha. Mshikaji akamwambia nakupenda Maya. Alipoendelea akielezea kwamba alianza kumpenda tangia zamani, Maya alimlukia na kuanza kumchumu. Au wakaanza kumung'unya pipi kwa pamoja.
Kilichofuata mimi sijui. Asubuhi Maya aliamka akiwa amevaa t-shirt ya jamaa. Rafiki yake Mensa naye akawa anacheka sana. Maya alifika mezani akamsalimia. Jamaa akaendelea kumtibua. Akamwambia kuwa amelala vizuri, ila yeye hana haja ya kumuuliza. Anajua atakuwa alienjoy. Jamaa alipomletea chakula, mshikaji aliendelea kuwatibua. Penzi limenoga, penzi limetanda. Watu ni kuimba na kusherehekea. Siku hizi hata mazoezini wanaongozana. Maya akichoka mgongoni anabebwa. Dada zangu, mwanaume akikupenda atakubeba, ila sharti hawa anakuweza. Wengine mtaanguka, mi simo. Siku hizi jamaa anafanya kazi baby akiwa kifuani. Maya naye kazama hadi zawadi anatuma. Dekra akiwa anaikagua ile zawadi, rafiki yake akaanza kumtibua. Dekra naye akaanza kulinga akisema anapendwa. Jamaa alimwambia kwamba ex wake angekuwa anatuma zawadi, angelikuwa tayari ameshamuoa. Kumbe watu wengine tulioacha sababu hawakutuma zawadi, mjiongeze basi. Mambo yakiwa mazuri na ya kupendeza, shetani hachelewi kuharibu. Kuna hii siku wana wakiwa wanafanya kazi, bibi akawaletea vinywaji. Alipokana kuanza kuongea nao, Mensa akaanza kumdadisa akimuuliza kuhusu baba yake. Maya alipoambia baba yake, wana wakagundua kuwa ndo mmiliki wa kampuni iliyoaibia app yao. Mensa alishtuka, akachukua kila kitu chake na kuelekea chumbani kwake. Maya alianza kuuliza ikiwa kuna kitu kibaya amekifanya. Wote walikaa kimya. Hata Dekra alivyompeleka nyumbani, Maya aliendelea kuuliza akitamani kujua ni kitu gani amekosea. Jamaa alimpelemba pelemba, akamwambia kwamba wataongelea siku nyingine. Ila Maya aligundua kwamba kuna kitu hakipo sawa, maana hata kumchumu jamaa ilibidi abembelezwe. Dekra aliporudi nyumbani, Mensa alimwomba kuachana na Maya moja kwa moja. Maya alianza kupiga simu, jamaa akawa hapokei. Kama kawaida alipokuja kuwatembelea, Mensa alipofungua mlango na kumwona akafunga mlango haraka. Maya alijisikia vibaya, akarudi nyumbani akiwa amenyong'onyea. Alipotokezea babake aligundua kwamba binti yake yupo vizuri. Alipomuuliza kinachomsibu, Maya alianza kuongea akitaka kulia. Babake aliinuka na kumkumbatia huku akimbembeleza. Dekra alijitahidi kuongea na Mensa kuhusu Maya. Jamaa akawa anapingana naye akidai hawezi kuendelea kupendana na mtoto wa mtu aliyewaibia. Dekra naye akawa anapitia wakati mgumu. Kuna siku akiwa ametoka, alimkuta Maya mlangoni. Jamaa akashtuka na kumuuliza anafanya nini. Maya anataka kujua alikosea nini, maana simu zake hapokei, akija hawamfungulii. Dekra alimwambia kwamba hawezi kuendelea na mahusiano. Aisee, Maya alishtuka. Maya akamwomba afadhali amwambie alikosea nini. Jamaa alimwacha pale, akaondoka hata bila kugeuka. Ukweli ni kwamba kulia inauma, maana tayari kuna kitu kinachokuwa kinakufanya ulie. Ila niamini, inauma zaidi kulia ukakosa hata mtu wa kufuta machozi. Mara iliendelea kupiga, jamaa akawa hapokei. Siku moja Maya akaja na hasira bwana. Aligonga jamaa akaenda kufungua. Alipomwona na kutaka kufunga, Maya akasukuma kwa nguvu. Na kutokana na kwamba jamaa alikuwa hajajiandaa, Maya alipita na kuingia ndani. Juu hasira Maya alijikuta anatukana, akimuita majina mengi yasiyofaa. Dekra naye akasema sawa, niite majina yote, mimi nipo tayari. Maya alimfuata akamwambia kwamba anampenda. Dekra naye akakiri kwamba anampenda pia, ila hawezi kuendelea na mahusiano yao. Maya akawa anauliza kwa nini. Jamaa ilibidi amwambie kila kitu, jinsi kampuni yao ilivyowadhulumu. Dekra akamweleza jinsi gani Mensa alivyoumia zaidi, na ndio maana hataki hata kumuona. Na usiku ule walipokutana ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kutoka kabla afanyiwe kitendo kile. Jamaa alipomaliza kuongea alinyanyuka na kumwacha pale peke yake, huku Maya akiendelea kuugulia maumivu. Ni bora waadhibiwe kwa makosa uliyofanya kuliko kuadhibiwa kwa makosa ambayo hujafanya. Maya alipofika nyumbani alikaa sebuleni akimsubiria babake. Babake alivyorudi Maya alianza kulalamika. Babake akamwomba atulie na amweleze kila kitu. Maya alianza kumhoji babake. Babake akaanza kukanusha. Aisee, Maya alimweka wazi kila kitu huku akimtolea maneno machafu babake. Maya alimweka wazi kwamba vijana aliowadhulumu ndio vijana waliomuokoa binti yake. Maya kwa hasira alimwambia babake kwamba hatamsamehe. Huku kwa kina Dekra nao bwana, hao watu nao hawapatani. Dekra bado anampenda Maya, ila Mensa anakuwa kizuizi. Jamaa alienda mbali hadi kuifungulia kesi kampuni ya babake Maya. Dekra aligombana naye, akasema kwamba yupo tayari kufanya jambo hilo. Mensa alimkumbusha maneno yake ya kuwa akipata pesa watawashtaki ili wapate haki yao. Huku kwa kina Maya hakuna maelewano kati ya yeye na babake. Babake akijaribu kumwomba msamaha binti yake, anadai kwamba sio yeye anayestahili kuomba msamaha. Mzee alifunga safari mpaka kuja kuwaona vijana. Dekra kwa heshima aliendelea kuongea kwa utulivu, ila Mensa alionekana kuwa na hasira sana hadi akainuka na kuondoka zake. Dekra alisimama kama kidume, hakutaka kumvunjia heshima babake Maya. Mzee alinyanyuka kabla ya kuondoka akaomba msamaha tena. Maya aliamua kurudi kazini. Asubuhi na mapema babake alimpongeza akisema kwamba barua yake ameipata na anafurahi sana kuona binti yake amerudi kazini. Maya akasema huenda angeendelea kufanya kazi pale, Mensa na aliyekuwa mpenzi wake wasingeibiwa apu yao.
Jioni Maya aliporudi kutoka kazini, chumbani kwake alikuta bahasha. Alipoifungua, alifurahi sana baada ya kugundua kuwa baba yake ameamua kuwalipa majamaa kila kitu. Moja kwa moja aliwapelekea bahasha ile. Aliwaomba wakae na waweze kuongea. Alipowakabidhi ile bahasha, majamaa hakuamini walichokiona. Aliwaeleza kila kitu kilivyokuwa na kuahidi kwamba watapokea kila pesa yao, hawatadhulumiwa hata mia. Alipomaliza alinyanyuka na kuondoka zake. Mensa alifurahi sana, ila Dekla akawa hana amani. Maya alipofika nyumbani na kumwona babake, alimkumbatia kwa furaha kubwa sana. Akamshukuru kwa kitendo cha ungwana alichokifanya. Babake alimkumbusha kwamba yeye ni mtoto wake wa kipekee, hivyo yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya kumlinda. Dekla bado hana amani. Akipiga simu, Maya hapokei. Mensa naye aligundua kwamba ingawa alipata hela, ila rafiki yake anateketea. Hata alipomfuata na kumwomba msamaha, jamaa hakutaka hata kumsikiliza. Mensa aliamua kwenda kwao na Maya. Maya alipotoka chumbani na kumwona, akataka kurudi ndani. Mensa alinyanyuka na kuanza kumfuata akimbembeleza. Walikaa chini, jamaa akamweleza kila kitu kilivyotokea. Alimweka wazi kwamba hajaja pale kumwombea msamaha Dekla, ila yuko pale kwa ajili yake, maana yeye ndo aliyesababisha kila kitu. Baada ya kuhakikisha ameongea kila kitu alichotamani kukiongea, alinyanyuka na kuondoka zake. Mida ya usiku, Maya akiwa zake chumbani, babake alimfuata. Alimweleza kuwa amesikia kila kitu Mensa alichokisema. Akamweka wazi kuwa hata siku alipoenda kuomba msamaha, Dekla aliweka heshima mbele na kunyenyekea zaidi. Maya aliposikia vile alifurahi sana. Akasema, baba, ulikwenda kuwaona kweli? Babake alimjibu kuwa alitamani aombe msamaha uso kwa uso, hivyo alikwenda kuwaona. Maya alimkumbatia baba yake huku akimshukuru sana. Aliendelea kumshukuru kiasi kwamba baba yake akiwa mlangoni anatoka, alimshukuru tena. Mzee alisimama akageuka, akaachia tabasamu pana na kumwambia asijali. Baada ya siku, Maya alikwenda kuwaona majamaa. Alipofika na kugonga, Dekla akamfungulia. Alimfuata Mensa na kumsalimia. Mensa naye alimfuata akakumbatiana. Huyu jamaa ni mchokozi. Jamaa aliondoka na kuwapa nafasi waongee. Baada ya kukaa chini na kuongea, walimaliza tofauti zao. Wote walikiri kwamba bado wanapendana na walikuwa wamekumbukana sana. Hao wakaanza kumung'unya pipi. Na huu ndo mwisho wa movie hii. Wewe uliyenifuatilia mwanzo hadi mwisho, niwe na imani kwamba kuna mengi umejifunza. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, naendelea kukumbusha kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Everett Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.